Yes, na kusogeza sasa tena na tena katika sehemu ya 41 katika picha yetu bomba kabisa. Mashine pendwa inaitwa La Vendetta, kisasi cha mzimu. Mitamboni kama kawaida, basi nazidi kunguruma sambamba kabisa nawe. Niite DJ Shizo the Prince Boy from Tamil Nadu, Ima the Boy. Hebu twende sambamba katika sehemu ya 41. Ina yapi hayo? Tumeishia hapa. Binti anasukuma, lakini ghafla hakika anapata msaada. Sasa kumbuka, huyu mzee alikuwa ni mlemavu, alikuwa na muda mrefu hawezi kunyanyuka. Hilo nalo likawa jambo la kushangaza, amewezaje kuweza kumsaidia binti? Amanda mwenyewe amini, baba ananyanyuka mwenyewe peke yake kwenye kile kiti. Hii yote ni kwa sababu imemuuma hatari kuona namna gani binti angedondoka vibaya na kuweza kuumia.
Salamat.
Basi tukitoka huko kwa ndani rudishwa hapa kwa nje. Gabili alikuwa anatoka katika shughuli zake, hasa wafanyakazi akiwepo mtoto wa kike ambaye wanamuita Theodora, ambaye unashangaa shangaa nini?
Ka lang.
Alam mo?
Kama nimeona mtu hapa eti.
Ito.
Unajua mwenzako nimejaliwa kuona vitu vingi ambavyo siwezi kuvifahamu.
Sinabi mo pa.
Ambao ushaanza naye mandoto yako ya ajabu ajabu ambaye sio utani. Sasa wakati anajaribu kupiga stori, hata Theodora akijaribu kurudisha kumbukumbu zake siku ambayo aliweza kumuona Lumira.
Nang husti. Oo naman. Ang lakas ng dating.
Ambia kweli tena nimeweza kumuona eti.
Kapapasok mo pa lang.
Ambia acha masuala ya kipumbavu, unajua huyu ishagi ujinga, mtu mzima lakini sifuri. Unanitukana?
Matapang ako.
Lakini pia mimi naweza pia nikajilinda. Hofu ni kwenu nyinyi wazembe.
Alam mo, kuya,
Lakini tukitoka katika upande sasa surudishwa hapa, binti ambaye wanamuita Zona alikuwa na picha moja hapa akizungumza nayo.
bait si Jessie.
Ambaye anajua umetangulia mbele za haki, lakini pia hapa duniani umetuachia damu yako ambayo sasa ni Tracy.
Kanina nga, binilang ko siya ng lobo eh.
Najisikia vizuri mno napokuwa nimemchukua mtoto na kwenda naye sehemu yoyote ile, lakini na imani huko uliko utakuwa na furaha.
Ako? Ano mo, tawa kami ng tawa habang magka...
Nitapambana mpaka mwisho kuhakikisha kwamba namrejesha mtoto katika familia yetu, kwa maana fahamu ni damu yetu hii.
Kuya,
Kaka,
hindi mo makikilala ang anak mo.
mi dada yako niliweza kukaa
Sayang din hindi niya makikilala.
kwa muda mrefu nikiwa mtoto mdogo ndani ya nafsi yangu nikiwa nimejaza kisasi.
Hindi pa ako tapos sa kanila.
Kwa lazima kilichoweza kupotea na pengo lililokwisha kutokea lazima liweze kulipwa, na damu yako itagharamikiwa na wahusika wote.
Saka ko kukunin si...
Sitoweza kukubali kuona ukifa katika mikono ya watu, na mimi pia nikakubali, nikasuzika, nikashindwa kutafuta njia ya kuweza kukufurahisha huko uliko, zaidi na kwamba hatuwezi onana.
Dodong ang bagong driver natin.
Ambayo mambo mengine unataka kuletea swala la kijinga hayo.
Ito. Si Gerta naman, siya ang yaya ng anak ni na Sir Gabi.
Ambaye bwana huyu ni mfanyakazi mpya ambaye sasa atakuwa ni driver Gabili.
So, you're Gerta.
Ambaye anajua mtoto mzuri,
Alam mo, Gerta,
mimi ni mtu ambaye kidogo heshima yangu ni kubwa kinyama. Sasa nadhani ukiwa karibu na mimi utapata maisha mazuri.
bagay tayo.
Nadhani mtapata makubwa. Sasa jamaa ajipendekeza kwa binti Glade. Glade mwenyewe ana wengi ya hatari kinyama.
Ano, Nana Mildred?
Ambaye kia Mungu bibi Duti. Letea mfanyakazi kama anaonekana na wengi ya hatari. Ha, karibu.
Tama ka.
Feelings.
Lakini baada ya muda naona mzee anakuja na kokotwa kokotwa. Jambo ambalo baadhi ya watu wanashangaa kweli leo anatembea peke yake.
Sir Edwin?
Ambia mkuu sio unatembea mwenyewe timekuaje?
Ito isang himala na ng Mildred.
Anasema jua unashangaa sana Dread, lakini ndivyo ambavyo vilivyokuwa.
Ang dapat kong gawin.
Leo Mwenyezi Mungu amenipa nafasi ya kutembea tena. Leo nipo kama nyie.
Sinira ng maraming trahedya sa bahay na ito.
Ang ibig mong sabihin, posibleng hindi lalaki ang pumatay kay Almira?
Leo tukitoka katika upande hatimaye sasa turudishwa hapa. Tunampata mkale ambao wanamuita Noeli.
Di ba? Yun din ang sinasabi ng report niyo.
Oo nga, tama ka ron. Pero maaaring dala mo lang yun ng isang matinding galit, ng isang adrenaline rush.
So,
Ajaribu kuzungumza zungumza na kuyapanga makubwa kabisa na huyu inspector jeshi la polisi. Kumbuka wao po katika swala zima kesi moja.
kuhakikisha kwamba anapata fursa ya kumsaidia mtoto wa kike ambaye ni Aroisa, kuhakikisha kwamba anapata kidhibiti cha kutosha kumpata mhusika zaidi, kama amemkamata yule bwana mdogo na jinsi ambavyo inavyojionyesha yule kweli hajahusika, lakini bado ushahidi kadhaa unambana kijana ambaye wanamuita yes, huyu ni John John. Baada ya muda mfupi sasa rudishwa hapa ndani. Binti amekamata ile bonge ya betu, ile kisu.
Sa'yo.
Anasema hiki kisu najua tena kitakuja kurudia tena kufanya mauaji. Lazima. Kakichomeka pale, wanamuita Amanda.
Pwede ho ba kay Junjun Sabino? Wala
Samana nataka kuonana na John John.
siya.
Ambaye yule mgonjwa ameagwa kashaondoka hapa muda mrefu.
Eloisa Cardinal.
Mimi naitwa Lois Cardinal, ni ndugu yake.
May pinabibigay po siya sa inyo.
Ambia okay, na ujumbe wako ambao uliachwa hapa na mtu huyo. Sasa wakati urudishwa hapa nyumbani, tunamtazama sasa kijana John John anachungulia hapa nje ya geti. Mama alipokuja kunyanyuka hakuna mtu aliyekwisha kumuona. Anashangaa. Sasa hatujajua John John imekuwa kwaje mpaka ametoka hospitali. Utafahamu. Lakini kipindi hicho sasa binti akiwa amelala hapa ndani Amanda, mara ghafla ndani kwake kavuka bonge ya moshi. Yes, pakabadilika paka kama vile mzee mkubwa Jehanamu. Jicho likamtoka.
Ibig sabihin wala na ako. Siguro nasa malayong lugar na ako. Mula bata pa lang tayo gumagawa na ako ng mga sulat.
Ujumbe wa John John unaelezea.
Pero alam kong hindi ko mabibigay.
Najua nitakuwa nimekukosea sana Royce, lakini ifike stage uweze kutambua ukweli uliopo.
Hindi
Unatambua vyema zaidi tabia yangu ingali tukiwa watoto wadogo.
kita pero alam kong panaginip lang
Na tayari
ang ihaharap sa'yo.
wewe ndani ya moyo wako umeamini ya kwamba mimi nimemuua mdogo wako Almira, lakini amini sikuthubutu wala sije kufikiria kufanya jambo kama hilo.
Kung isang ng
Mimi ni mtu mweupe kabisa nisikuwa na dhambi mbele yako.
palagi mong ingatan ang sarili mo.
Upendo ambao nilioweka juu yako na familia yote ambayo nimeishi nayo kwa muda mrefu,
Huwag ka nang magpapaapi.
nisingekuwa na sababu ya kuweza kusababisha mauaji kwa Almira. Amini nikisemacho Roisa, na kwa heri. Haya, jamaa kaacha tu ujumbe pale, najulikani katoroka, lakini kama katoroka ina maana kaacha ujumbe. Kaachaje pale ujumbe? Twende sambamba, utafahamu mbele ya safari. Sasa huku ndani ni kisanga. Amanda ananyanyuka, anaanza kujikokota taratibu, anaita Kabili. Mara ghafla, hey, kutana Almira pale. Ehe, ana kisu mkononi mzee, ni kisanga.
Magbabayad ka, Ate Amanda. Magbabayad ka!
Piga beto kama za kutosha hivi.
Amanda! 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 Bakit?
Nini?
Ano nangyayari sa'yo?
Kitu gani kinakufanya unapiga makelele hivyo?
Si Almira Gabi!
Almira Gabili.
Nagpakita
Almira kaja na kisu eti kanipiga vya kutosha. Ala.
sa akin!
Kanichoma visu vingi, mimi nimemkosea kitu gani Almira?
Amanda!
Amanda.
Amanda!
Amanda.
Hindi ka dapat natatakot kay Almira.
Hebu acha ujinga wako.
Kahit na!
Ya, sio ujinga huu. Ni kweli eti.
Tama na!
Ayoko na!
Halo.
Amanda!
He. Ni kisanga. Ni noma sana.
Ayoko na dito.
Mungu wangu, visu kama saba hivi vimemdondokea. Kumbe alikuwa ni mawazo. Ehe. Hiyo mama acha unalia, ina trailer bado picha yenyewe ndio ijaanza mzee. Naambiwa siku zote fanya yote, lakini ni hapa hapa tunamalizana kishikaji. Kwa Mungu tunaenda bila dhambi kabisa. Ndio mpango mzima. Kama umeifanyia dhambi duniani, hapa hapa itaishia.
Alam mo, Eloisa, hindi lang ikaw yung nagigilty.
Unataka kuniambia Roisa John John ameondoka?
Lalong-lalo na nung nalaman ko sa mga sinabi ng mga
Mimi sina haja hata kuumiza kichwa juu ya John John kwa sababu ninaamini kabisa 85% huyu bwana mdogo hajahusika juu ya kifo cha Almira.
Ano?
isang lalaki ang killer.
Kutokana na upelelezi ambao tayari anajitahidi kutengeneza au kuufanya, basi na hakika kabisa huyu bwana mdogo hajahusika juu ya kifo cha Almira.
Talagang pumatay.
Hajahusika.
Paano nangyaring babae?
Lakini si tulikuwa pamoja katika upelelezi huo. Ambia tazama hapo ndani kuna foto.
Yan ang medical legal.
Picha hizi zinaonyesha kabisa kwamba Almira alipoweza kuuawa kuna mikono ya mtu iliweza kumgusa. Na mikono hii tayari mimi niliweza kuifanyia uchunguzi, nimegundua sio ya John John.
Napansin nila na may nail marks
Ina maana inasemekana kwamba binti huyu baada ya kuweza kupigwa visu tayari alivulishwa nguo aliyokuwa amevaa aliyoweza kuchomwa nao visu na baadaye akabadilishiwa nguo.
at bakat ng kuko. Ay talaga ang killer.
Sasa nguo aliyoweza kuwa nayo sio hii. Hii ni nguo ambayo ilibadilishwa.
Bakit ngayon mo sinasabi to?
Sasa atakuwa nani ambaye mwenye roho ngumu kiasi hiki anamuua alafu anambadilishia nguo?
Report nila.
Mwambia ndio maana nakwambia
Amin ka na ikaw ang killer.
hili jambo lazima nikuachie peke yako. Lazima ukubaliane na mimi kukubali watu wote wakapime fingerprint.
Nabubuhay pa si Almira. Si Ate Amanda, si Mariel, si Nana Mildred, tsaka si Rhodora.
Sasa nafikiria hivi, unataka kuniambia hapa ndani alihusika na mauaji kama sio John John, je, ni dada yangu Amanda?
Bintang ako.
Je, ni bibi Tildira?
Hindi
Au ni Garde? Au ni Theodora? Nakosa jibu, ni nani huyo?
talaga ang killer. Sino siya, Ariel?
Sasa atakuwa ni nani?
Nga pumatay sa kapatid ko.
Eh? Yes. Basi tukitoka katika upande hatimaye sasa turudishwa hapa ndani, tunampata tena mwanamama wa shoka. Napenda sana kumuita kichaa wiki kwa sababu akili yake anajua mwenyewe. Alipoweza kutazama na kuta kuna baadhi ya dawa ambazo anampatia Aloisa kama vile ziko vile vile inaonekana kabisa hazijatumika. Lakini akiwa anataka kutoka, mara ghafla maji yakaanza kuchuruzika kwenye bomba huko la bafuni.
Eloise, andiyan ka ba?
Anaita Aloisa. Aloisa, ina maana huko huko bafuni.
Ha?
Cha kushangaza, ndani ya chumba cha Aloisa bafuni kwake kuna bomba linachuruzika maji. Alafu ukizingatia hakuna mtu yeyote aliyeko huko, na maana kitu haiwezi kutoka maji bila kufunguliwa kama tunavyoweza kutambua wote. Akaona sio tatizo, pengine Aloisa maji alikata kama ameacha wazi bomba kulifunga. Amanda akabidi kulirudishia. Wakati anapiga hatua mbili tatu tena maji yakaanza kutoka. Kibo hatari sana. Mara jakaa sasa kutazama vizuri, namuona pale Almira, piga ukunga. Halo. Dada Amanda, nini? Atasemaje?
Ate, sabihin, nagparamdam sa'yo si Ate
Dada, nini tatizo? Mbona piga kelele kubwa kiasi hiki jamani?
Takot ka ba sa kanya?
Niambie basi nini tatizo, umemwona Almira?
Hindi.
Almira?
Naman ako matatakot kay Almira.
Mimi sijamuona Almira.
Bakit ka sumigaw?
Hasa nini ambacho kinasababisha unapiga kelele kiasi hiko?
Nagulat lang ako.
Lakini usijali, hamna chochote nichoweza ukiona.
Sige.
Niache.
Sandali po.
Dada tafadhali nikupeleke hospitali na matatizo labda.
Amanda!
Sasa mara ghafla kwa anakuja, huyu ni kama ndugu yake muda mrefu sana. Sio tulivyokuwa tukitambua ni ndugu yake, hapana. Hawa ni marafiki ambao walisoma chuo kimoja. Kwa hiyo pia binti pindi anasoma masomo hapa alikuwa nyumbani kwa kina Amanda. Mara ghafla pindi anafika tu ile binti pale ambaye anamuita Marieta. Ghafla shida ikawa kubwa. Lango likajifunga lenyewe. Na maana miongoni mwa watu ambao wanatuhumiwa juu ya kesi hata huyu binti wa Marieta yumo, kwa sababu ikumbuke kwamba siku ambayo anauawa mama yake na Aloisa, basi Marieta alikuwepo na alikuwa mtu wa kwanza kuendelea kuficha siri.
Posibilidad na ba?
Mo pa
Na alikuwa anahusika katika michezo mbalimbali ya kumhangaisha Aloisa kipindi cha nyuma mpaka anakufa mama yake mzazi na Aloisa.
na yan.
Kwa moja kati ya kina Marieta huko ndani ya huo mchezo mzee mkubwa. Na Marieta leo anarejea nyumbani.
Kriminal. Siya ang pumatay kay Almira.
Joanna, Joanna. Imposibleng si Amanda.
Bakit imposible?
Leo mkali Noel alikuja kuonana na binti ya Sona.
Namatay.
Sona anamwambia, mimi najua unahangaika juu ya upelelezi wa kesi, lakini ukweli ni kwamba anayehusika katika mauaji ni Amanda peke yake. Utazidi kuhangaika kote, lakini ukweli utabaki pale pale.
Alam mo, hindi ko na kailangan ng ebidensya.
Lazima utumie evidence kwa sababu mambo yote yanajidhihirisha, ukweli wote unabaki pale pale.
Lahat ng sinasabi niya.
Yes, binti Shoona anakamilisha ushahidi wake na kidai kwamba huyu ndiye aliweza kuhusika juu ya mauaji ya watu wote, Amanda.
Kaya nilalakas ang...
Lakini sasa huwezi kumkamata mtu bila ushahidi ulio kamili wala timilifu, wa mdomo kwa mdomo hauwezekaniki.
Kung may pera pa sana kami, matagal na kaming lumipat.
Basi leo Marieta alikuwa amekaa pamoja na maana anajaribu kuyajenga juu ya majanga masaibu makubwa ambayo yanazidi kuzunguka katika hii nyumba.
Tatahimik si Almira.
Anasema toka aweze kuuawa Lumila, toka afa ya Lumila, yana hapa ndani naishi bila amani kabisa.
Amanda?
Na Alois amechachamaa hatari. Bi Amanda,
Alam mo, huwag na natin pag-usapan si Almira. Bakit hindi tayo mag-celebrate? Kasi ngayon ka lang ulit dumating dito sa Manila.
mimi najua kwa sababu umeweza kurudi, tunaweza tukasaidiana katika swala zima la kuweza kudhibiti hili jambo.
Nana Mildred.
Leo sasa binti anatoka kuonana na mzee mkubwa Noeli. Aliporudi nyumbani akaomba mikono ya bibi Dredi. Anambia mikono yangu ya kazi gani? Nataka tu nitazame kidogo vidole vyako. Binti ashaanza upelelezi wake naye taratibu.
Sige po.
Anasema sawa.
Eh, ano tinignan?
Lakini una maana gani ese?
Wala naman ho.
Anambia sina maana yote mbaya.
Sige po.
Kwa hiyo nadhani lakini
Sandali lang, sandali lang. Eh, kumusta yung lakad mo? Ah, pumunta ka sa ospital, nakausap mo yung si John John?
labda leo uliweza kwenda hospitali kwenda kumwona John John?
Sa ospital, Nana Mildred.
Paano na?
Anasema nimekwenda hospitali lakini
Hindi ba na ospital siya? Eh, huwag mong sabihin, binalik siya sa presinto.
mimi hata kwenda pale hospitali naogopa kwa sababu John John hataki kuongea na mimi. Nikamwambia hapana.
Siya.
Kuhusu John John, yani
Desisyon siya na layo-layo na lang dahil sa nangyari.
John John hospitali pale hayupo.
Akin?
Hayupo.
Hindi siya nagpaalam.
Kaenda wapi?
Kasalanan ko kasi...
Ambaye ni hadithi ndefu sana iliweza kutokea pale.
Eh, hindi kasi
Ah, usiniambie kwamba John John amekufa eti.
kasalanan ito.
Kaenda wapi kama hayupo?
Pumatay na.
Na hajafika huku nyumbani. Eh?
Kasi dahil doon,
Niambie kama kafa John John wangu tafadhali.
pinaghihinalaan natin yung
Nampenda sana mjukuu wangu, mimi sipendi kabisa mtokee mabaya.
hindi lang
Usinifiche, mimi ni mtu mzima. Kama kafariki niambie nifahamu.
pati relasyon sa apo ko, pinatay din ng taong yon.
Moyo wangu unaniuma.
Kaya,
Alois mwenyewe amini kwamba ina maana hakuna anachoweza kukitambua juu ya John John kwa sababu amekutana tu na bonge ya ujumbe pale, na kweli pale tuliweza kumuona John John alikuja mpaka nyumbani. Akawa amekuja kuchungulia, baada hapo hatujajua wapi ambapo alipotimkia.
Tama na ho yan.
Yote yake anazidi kuendelea, anazungumza Alois simama na bibi ambaye wanamuita Dredri. Basi mkali wa mambo Gabili ama Gabriel alikuwepo pembeni pale akiwa anajaribu kutazama.
Jessie, may pasalubong ako para sa'yo.
Basi kwa kweli ndo anafika nyumbani, alikuwa amekuja na zawadi kidogo ya Tracy.
Umalis ka na. Lumayo ka sa...
Ambia sitaki unifuate fuate, nishakwambia wala hata usinizoee.
Bakit ka ba galit na...
Mbona unaongea maneno makubwa kama Tracy?
Basta, umalis ka na. Pag nakita ni Mami, galit.
Nasema niache peke yangu. Kila siku nasababisha mamangu anakosa furaha. Pisha hapa.
Jessie!
Tracy.
Bakit mo tinulungan kay Tita Eloisa?
Kwa nini unamsukuma Arisa? Eh?
Jessie!
Tracy. Yes, ningesanga. Yote akiwa anazidi kuendelea.
Pero nerd.
Basi alikuwepo pale pembeni mwanamke ambaye anamuita Theodora.
Nako, sinasabi ko na nga ba? Santi.
Leo Marieta alikuwa anazungumza na binti ambaye anamuita Areti, ambaye unajua amekukumbuka sana rafiki zako na tayari.
Oh, kayong dalawa dyan.
Oh, mtu na ndugu yake.
Dinner is ready.
Vipi?
Nako, wag na Amanda.
Ambia kama unavyojua ndugu yangu Amanda.
Diyos ko.
Ni muda mrefu sijaonana na Areti, kwa hiyo tayari.
Uy.
Alafu wakati umefika nataka nirudi kwanza nyumbani kwangu.
Magkwentuhan.
Ambia ndugu yangu mbona mapema hivi?
Text na yung mother-in-law ko.
Ambia time zimekwenda sana, basi nadhani tutakuja tuonane kwa wakati mwingine tena.
Nakakahiya rin naman. Pero hindi bale, babalik na lang ako sa ibang araw. Okay?
Kama jinsi unavyojua, mimi ni support yako na kila kitu siwezi kukipinga kwa ajili yako.
Yan, babalik ako.
Okay, poa, kwa heri.
Ate, hatid ko lang po si Ate Maria.
Sige.
Sasa basi ngoja nikusindikize.
Bye-bye, girl. I'll see you, ha?
Bye-bye. Yes, see you.
Basi tutaweza onana kwa wakati mwingine. Haya. Lakini walipokuwa wameweza kutoka Marieta pamoja na Rutsi pale ndani, ghafla hayo kidogo ikawa ina change. Sasa akawa anachungulia pale. Kutana sio Lumira kibo. Hey.
Nikisanga mwana na ngai. Kigeuka huku. Piga ukunga hatari. Ehe. Hula. Hiyo ni episode bomba kabisa 41 ni 41. Ndana mashine yetu safi kabisa ambayo inaitwa Lavender Kisasi cha Mzimu. Wanasema ni kisasi cha mzimu. Mitamboni tupo sambamba kabisa ndani ya Homeboys Next Level Studio.
Bakit
Niite DJ Shizo the Principal from Tamil Nadu. Nikusi episode 42 ndio kwanza tunaanza kuimeng'enya meng'enya meng'enyu. So usikose, pamoja sana.
yung kaibigan ko kasi di ba po ay
Mambo ni safi, kila kitu kiko bomba.